Na moja kwa moja rada usiku huu inaanzia hapa jijini Dar es Salaam ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ameiagiza Wizara ya Afya kubuni na kutafuta namna ya kuwajengea uwezo wataalamu wa afya wa ndani ili kuboresha upatikanaji wa huduma za afya nchini. Taarifa zaidi huyu hapa Mwajab Shafi anatujuza.
Ni hafla ya uzinduzi wa jengo la kupandikiza mimba kwa wanawake la IVF katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ulioambatana na mapokezi ya gari la kutolea huduma za afya Mobile Clinic Van pamoja na kuwasha mashine za usikivu kwa watoto 14 waliopandikizwa mashine hizo ili kuondokana na tatizo la kutosikia. Akiongea katika hafla hiyo, makamu wa rais Dr. Philip Mpango amesema ili kuendelea kufanya uwekezaji wenye tija katika sekta ya afya nchini, wataalamu wa ndani wanapaswa kujengewa uwezo ili kuongeza ubunifu.
Ili kuufanya uwekezaji huu kuwa endelevu, ni muhimu kuondokana na utegemezi wa wataalamu kutoka nje. Kwa hiyo jitihada za makusudi ni lazima zichukuliwe ili kuwezesha uhamishaji wa teknolojia na ubunifu. Na Wizara ya Afya, na waomba muandae mpango madhubuti wa kuendelea kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa ndani watakaoweza sio tu kuvitumia lakini pia kuvifanyia ukarabati vifaa vyote vya kisasa pindi hitaji hilo linapojitokeza.
Dkt. Mpango ameendelea kuiagiza Wizara ya Afya kukutana na Wizara ya Fedha kujadili namna ya kuondoa kodi katika vifaa muhimu vya upandikizaji mimba ili kupunguza gharama za huduma hiyo.
Wote tumesikia hapa maombi au mapendekezo ya msamaha wa kodi kwenye vifaa muhimu. Mheshimiwa Waziri wa Afya, ninakutaka ukutane sasa na Waziri wa Fedha muone namna bora ya kutekeleza pendekezo hili. Mimi naamini ni jambo muhimu sana.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya Jenista Mhagama amesema wizara itaendelea kusimamia utoaji bora wa huduma ili kupata suluhu ya kuwasaidia wananchi kunufaika na uwekezaji unaofanywa katika sekta hiyo.
Hata hivyo, kama serikali ni lazima tutafute solution, tuwe na suluhu ambayo itawasaidia Watanzania wote kutoka ngazi ya chini, ngazi ya msingi kuhudumiwa katika sekta ya afya na kufaidi huduma hizo ambazo zimewekezwa kwa gharama kubwa na serikali yao.
Hizi nyumba za National Housing ukiziangalia hapa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, umiliki wake uko National Housing. Hili ningeliomba sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama inawezekana haya majengo yaliyo karibu kabisa na Muhimbili haya apewe Muhimbili ili aweze kuboresha majengo ya madaktari na kutanua pia huduma za afya.
Naye mkurugenzi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili Dr. Mohamed Janabi akaelezea mafanikio ya hospitali hiyo katika utoaji wa huduma za kibingwa ikiwemo upandikizaji wa mashine za usikivu, upandikizaji uloto na upandikizaji wa figo kwa wagonjwa mbalimbali nchini.
Sisi kama Muhimbili awamu ya kwanza tumetumia bilioni 1.5 kupandikiza pea tano za figo, yani walotoa ni watano, dona watano na recipient watano, wanafanya 10 kwa gharama ya shilingi milioni 610. Kwa upande wa cochlea tumepandikiza watoto 14 kwa gharama ya shilingi milioni 345.
Na kutoka Dar es Salaam sasa rada inaelekea huko jijini Arusha ambapo wataalamu wa masuala ya ununuzi wa umma kutoka mataifa ya Afrika Mashariki wametakiwa kuwa na mifumo ya kidigitali itakayotoa fursa kwa mataifa hayo kuweza kuchochea shughuli za maendeleo ya kiuchumi kwa kuzingatia thamani ya fedha hususani katika miradi ya kimkakati. Huyu hapa Yahya Njenge ndiye ambaye anapewa kibali na rada kutujuza taarifa hii.
Ni jijini Arusha katika hitimisho la kongamano la 16 la ununuzi wa umma la Afrika Mashariki lililojumuisha zaidi ya wataalamu shiriki 1500 kutoka mataifa ya Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Dr. Mwigulu Nchemba ni waziri wa fedha, anasema kutokana na maboresho ya kukua kwa teknolojia ipo haja kwa mataifa ya Afrika Mashariki kuongeza kasi ya ununuzi na ugavi kwa kutumia mifumo ya kidigitali.
Ninatamani sana kuona nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zinaelekeza kazi za ununuzi na ugavi kupitia mifumo ya kielektroniki kama huu uliozinduliwa hapa. Sisi Watanzania mara zote tuko na generosity ya hali ya juu sana.
Ndio maana hata katika wimbo wetu wa taifa tunaanza kwanza kusema Mungu ibariki Afrika, baadaye ndio tunasema Mungu ibariki Tanzania.
Kimkakati, waziri wa fedha ametumia jukwaa hilo kusisitiza juu ya matumizi ya malighafi za ndani kwa mataifa hayo ili kukuza na kuongeza thamani ya bidhaa za Afrika.
Kwenye sheria zetu hizi za manunuzi tutumie tu vitu ambavyo havitokani na nchi zetu hizi, havipo hapa Afrika, kama hivyo vitu havipatikani hapa, kama havipatikani hapa Afrika.
Leonarda Raphael ni mwenyekiti wa bodi PPRA, anabainisha umuhimu wa kongamano hilo kwa wataalamu, huku mkurugenzi mkuu wa PPRA Dennis Kamwe akitoa neno juu ya matumizi ya mifumo ya kidigitali na utekelezaji wa maazimio ya kongamano hilo.
Kwa mwaka huu mada zilizowasilishwa zilikuwa na mlengo wa kuhamasisha matumizi ya TEHAMA kwenye ununuzi wa umma ili kuleta usawa, haki, ushindani, uwajibikaji na ufanisi kwenye ununuzi wa umma.
Tanzania imeonyesha mfano wa kuishi kauli mbiu hiyo, kwani imekwisha anza kutumia mfumo wa kidijitali na imeanza kuona faida ya matumizi yake katika ununuzi wa umma kupitia mfumo wa NeST, na hivyo kuwa kitovu cha mfano kuhusu matumizi ya kidijitali kwa ajili ya ununuzi endelevu.
Kauli mbiu ya kongamano hilo la 16 kwa mataifa ya Afrika Mashariki imejikita katika teknolojia ya kidigitali kwa ununuzi wa umma endelevu.
Na taarifa nyingine ni serikali ya Jamhuri ya Watu wa Uchina imesema itaendelea kuimarisha ushirikiano wake wa kirafiki na udugu kati yake na Tanzania uliodumu kwa zaidi ya miaka 60 kwa kushiriki kwenye juhudi za kulipatia taifa fursa za maendeleo ya kiuchumi na kijamii ili kuimarisha sera ya taifa ya maendeleo endelevu. Kwa hisani ya Rada, huyu hapa Rajab Chwaya anasimulia zaidi.
Septemba 3 ya mwaka 2024, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya ziara ya siku 5 nchini Uchina na kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa jukwaa la ushirikiano kati ya Uchina na bara la Afrika FOCAC, uliojikita kujadili masuala mbalimbali ya maendeleo kati ya taifa hilo na nchi za bara la Afrika. Katika ziara hiyo, Tanzania, Zambia na Uchina zilisaini hati ya makubaliano ya kuboresha reli ya Tazara, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping pamoja na Rais wa Zambia Hakainde Hichilema wameshuhudia uwekaji wa saini hati ya makubaliano ya kuboresha reli hiyo. Kufuatia hatua hiyo, balozi wa Uchina nchini Tanzania Shen Mingjian akitoa taarifa kwa umma kuhusu utekelezaji wa mambo mbalimbali yaliyofanyika katika mkutano wa FOCAC, anaeleza fursa mbalimbali zitakazopatikana katika ushirikiano huo.
All weather China African community with shared future for the new era.
Uchina iko tayari kuendelea kushirikiana na serikali ya watu wa Tanzania kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo, afya, elimu, hata suala zima la kuboresha sheli ya Tanzania, kwani sote kwa pamoja tunaamini kufanya kazi kwa ufanisi kwa reli itasaidia kuchagiza ukuaji wa maendeleo ya kiuchumi sio tu kwa nchi ya Tanzania bali Zambia yenyewe pamoja na nchi za bara la Afrika.
As I just now mentioned, this is one of the important elevation between China and African countries. Over the past 24 years since the establishment of FOCAC, especially in the new era, China has advanced forward hand in hand with our African brothers and sisters in the spirit.
Kwingineko, jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huo Albert Chalamila amezindua kampeni ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ajenda ya serikali kukabiliana na athari za kiafya zinazotokana na nishati chafu ya kupikia.
Kwa pamoja na suala zima la kuwaondoa kina mama katika adha ya matumizi ya kuni na mkaa, ni muhimu pia tukahamasisha kuhusiana na matumizi safi ya gesi pamoja na vitu vingine ambavyo ni mbadala ili kuokoa zaidi maisha ya kina mama.
Baadhi ya wadau wa nishati safi ya kupikia wakaeleza umuhimu wa kutumia nishati hiyo hapa nchini.
Tunaendelea kuunga mkono jitihada za serikali yetu kuhakikisha nishati safi ya kupikia inafika na inaendelea kupatikana kila kona ya nchi yetu, na sisi tutaendelea kusambaza kila wakati kwa bei nafuu, ila kila Mtanzania aweze kumudu.
Pamoja na hayo, imetuletea faida kubwa kibiashara, kwa sababu sio tu fursa imekuja, lakini bado imekuja na faida kibiashara.
Tukiendelea kusalia hapa hapa jijini Dar es Salaam, watoto 30 wenye matatizo ya moyo ya kuzaliwa wamefanyiwa upasuaji mkubwa wa moyo katika kambi maalumu ya matibabu ya moyo iliyofanyika katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI kwa ushirikiano na kituo cha misaada ya kibinadamu kilichopo nchini Saudi Arabia cha Mfalme Salman. Rada inampa kibali Victor Maganga kuja na ufafanuzi wa taarifa hii.
Ni idadi ya timu ya watu 26 kutoka nchini Saudi Arabia ikihusisha wataalamu wa usingizi, waendesha mashine za moyo, wauguzi na madaktari pamoja na timu kutoka JKCI ndio ambao wamefanikiwa kurejesha moyo wa mawingu kwa watoto hawa 30 kati ya watoto 50 ambao waliofanyiwa uchunguzi. Akizungumza wakati wa ghafla ya kuaga timu hiyo kutoka Saudia, mkurugenzi wa magonjwa ya moyo JKCI Dr. Tatizo Wanne amesema ugeni huo ni wa mara kwa mara na matibabu yanayofanyika ni muhimu na yanaokoa gharama kwa nchi, ambapo tangu yaanze kufanyika ni takriban shilingi bilioni 4.5 zimeokolewa.
Matibabu hayo moja ni muhimu kwa sababu moja yanasaidia kuleta afya kwa watoto, lakini vile vile yanaokoa gharama. Msaada huu au timu hii ya wataalamu ambao wametoka King Salman ambao kwa kushirikiana na wataalamu kutoka Jakaya Kikwete wameweza kuchangia bilioni 4.5 toka walipoanza huu matibabu katika safari zote ambazo wamekuja. Na katika safari hii ambayo wamekuja wameweza kutoa matibabu ambayo takriban gharama yake ni karibu la milioni 700 za Kitanzania shilingi.
We will feel so happy to do these kind of cases. You know that heart surgeries, babies, without treating these patients, the life expectancy will not be that long. So we are trying our best to help these patients.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa idara ya Mashariki ya Kati, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Abdalla Kilima, amesema kufanyika kwa matibabu hayo ni mojawapo ya utekelezaji wa diplomasia tiba.
Kituo hiki kwa kule Saudi Arabia kiliundwa na mfalme wa Saudi Arabia na kimekuwa kinasimamiwa na Saudi Arabia. Utekelezaji na uwepo wa madaktari hawa kutoka Saudi Arabia ni mojawapo ya utekelezaji wa diplomasia ya tiba, medical diplomacy, kati ya taifa letu na taifa la Saudi Arabia. Of course sisi kama serikali tutaendelea kulisimamia jambo hili, kuendelea kuhakikisha kwamba linakuwa endelevu na lenye tija kwa Watanzania na familia ambazo zinahitaji vijana wao waweze kupata tiba.
Esther Benazedi, mama wa Olivia Frank, alikuwa akisumbuliwa na tatizo la moyo na tayari amefanyiwa upasuaji kupitia timu hiyo.
Alikuwa tu ni mtu ambaye anachoka, akitembea kidogo anachoka, unakuta amefika wakati amechuchumaa. Kwa hiyo sikuweza kugundua kwamba ni shida kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo nimekuja kugundua ni mwaka huu mwezi wa sita. Alikuwa na shida la uwazi kwenye moyo wake na pia mirija yake ilikuwa ni midogo. Kwa hiyo ilikuwa ni operation mbili kwa pamoja.
Kutoka Dar es Salaam sasa rada inaelekea huko mkoani Kigoma ambapo wananchi wa kata ya Businde manispaa ya Kigoma Ujiji wametuma kilio kwa serikali wakitaka kukamilishwa kwa majengo ya shule ya sekondari ya eneo hilo ikiwemo jengo la maabara ili wanafunzi waweze kupata elimu katika mazingira bora na yenye vifaa vya kutosha. Taarifa zaidi huyu hapa Emmanuel Matinde.
Serikali ilitoa fedha shilingi milioni 470 kwa ajili ya kujenga majengo 8 huku wananchi wakijitolea nguvu zao kwa hali na mali. Hata hivyo, licha ya jitihada hizo, baadhi ya majengo bado hayajakamilika na shule hiyo imeanza kupokea wanafunzi tangu mwaka wa jana bila kukamilika kwa baadhi ya miundombinu muhimu. Kutokana na hali hiyo, wananchi wa kata ya Businde wanaiomba serikali ikamilishe majengo ambayo bado hayajakamilika na kupeleka walimu wa kutosha ili elimu inayotolewa iwe yenye tija kwa wanafunzi.
Lakini kadri tulivyokuwa shule inaendelea kujengwa, mwisho wa siku tunaona kama shule haijakamilika. Kwa nini inashindwa kukamilika wakati tulitoa kuna bajeti ya mama ambayo ingekwenda kufanya vitu vingine?
Pia changamoto nyingine iliyopo ndani ya yale majengo walivyosafisha, na maana sehemu nyingi zinaanza kufanyaje kwatuka kwatuka. Sisi tunatarajia miradi inayofanyika iwe ni mradi mzuri, mradi madhubuti, na kile kinachofanyika kiwe ni kitu chenye uhakika.
Katika kikao cha hivi karibuni cha baraza la madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, Swala la ujenzi wa shule hiyo ya sekondari katika kata ya Businde limeibuka kuwa sehemu ya mazungumzo makali.
Uunde kamati ndogo ikachunguze kuna wizi, sio pesa ndogo, na baadhi ya taarifa watakupatia ukizitaka, ila unda kamati ndogo iende ikachunguze pale kuna tatizo.
Mstahiki Meya wa Manispaa ya Kigoma Ujiji Baraka Rupoli amekazia hoja ya diwani kuwa hali ya ujenzi wa mradi huo haiendani na shilingi milioni 470 zilizotolewa na serikali, hivyo akataka uchunguzi wa kina ufanyike, huku mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji Kisena Mabuba akitoa uzoefu wa kiasi hicho cha fedha kutekeleza mradi wa aina hiyo.
Kwa macho tu ya kawaida ya kibinadamu, ndiyo maana mheshimiwa diwani anatoka milioni 470 zilipoenda, huwezi kulinganisha na ule ujenzi.
Tushirikiane na mheshimiwa diwani tuangalie ukweli, lakini mwisho wa siku, mheshimiwa mstahiki, ni halmashauri kwa mwendo ambao tunauona uletaji wa fedha ndani ya halmashauri zetu na tunakoelekea ni sisi kuamua tuanze kidogo kidogo kumalizia ule mradi kama halmashauri zingine ambazo zinaendelea kutekeleza na kumalizia.
Emmanuel Matinde, Clouds TV.
Asante sana Matinde kutoka huko Kigoma. Na kwingineko, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mary Ngelela Maganga ameutaka mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF kuhakikisha wanaendelea kusajili waajiri wapya ili kuhakikisha wanapata fidia zao pale wanapokutana na majanga kazini. Taarifa zaidi huyu hapa Nelson Katunzi.
Majukumu ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF ni pamoja na kusajili waajiri na kulipa fidia himilivu na stahiki kwa wafanyakazi watakaoumia ama kuugua kutokana na kazi walizoajiriwa nazo au kulipa fidia kwa wategemezi endapo mfanyakazi atafariki kutokana na ajali ama ugonjwa uliosababishwa na kazi. Akizungumza katika hafla ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF ya kupokea cheti cha ithibati ya kutoa huduma kwa viwango vya kimataifa, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Mary Ngelela Maganga amesema ni wakati sasa mfuko huo kusajili waajiri wapya ili waweze kupata fidia stahiki pindi watakapokumbana na majanga kazini.
Nasisitiza tu kwamba sasa tuongeze usajili wa ajiri wote walio kwenye sekta rasmi ili kuhakikisha kwamba wanawasilisha michango yao kwa mujibu wa sheria, na lengo ni kuhakikisha kuwa serikali inawapatia wafanyakazi haki yao ya kupata fidia pale wanapopatwa na madhira yatokanayo na kazi, na wajue kabisa wakija WCF watapata huduma ambayo ni ya viwango vya ubora vya kimataifa.
Mkurugenzi Mkuu WCF Daktari John Nduma amesema mfuko huo umewekeza katika kutumia mifumo ya TEHAMA ili kuhakikisha wanatoa huduma kiufanisi na kusisitiza waajiriwa kutumia mifumo hiyo ili kuiunga mkono serikali katika matumizi ya TEHAMA.
Tumewekeza katika TEHAMA. Mifumo hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, inasomana na mifumo ya taasisi zingine ikiwa ni kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliposema mifumo ya taasisi zake isomane ili kuleta ufanisi katika utoaji wa huduma.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TBS Viola Masako, ametoa wito kwa makampuni na mashirika kushirikiana na TBS ili kujitathmini katika kukidhi vigezo vya kiutendaji, lengo ikiwa ni kuhakikisha yanatambua uelekeo wa malengo yao.
Yeyote ambaye anadhani kazi au jukumu analolifanya anahitaji liweze kuthibitishwa ubora wake, kinatuongezea wigo wa kuisaidia serikali yetu kutekeleza.